إلهي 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 وخلاقي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ikhwatal iman, tukiwa katika Ramadhani 17, siku ya 17 katika saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika kipindi chetu Miale ya Nuru Njema, leo tuko kwenye shukuruka fi Ramadhana, kushukuru kwako katika mwezi wa Ramadhani. Maana mwezi wa Ramadhani ni shahru shukri, mwezi wa kushukuru. Sasa tutazame hili la Ramadhanun wa shukru, Ramadhani na kushukuru. Alhamdulillahi alghafuru shakuru. Tunaanza hivyo, himdi ni za Mwenyezi Mungu, mwingi wa kughufiria, mwingi wa kushukuru, ama mwingi wa shukurani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni shakurun, mwenye shukurani sana, mwingi wa kushukuru. Qasama ibadahu ila ahli huda, amewagawanya waja wake kwenye watu wa uongofu, wa ashabi dhalalatin, na watu wapotofu. Falmuhtaduna humushakiruna, wenye kuongoka ndivyo wenye kushukuru. Wadhalluna humul kafiruna, na wenye kupotea ndivyo wenye kukufuru. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. 3 Suratul Insan. Hakika tumemuongoa yeye kwenye barabara, imma ni mwenye kushukuru awe ni mwenye kuandama barabara sawa, ama awe ni mwenye kukufuru sana aiyate barabara sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 7 Suratu Zumar asema, in takfuru, iwapo mutakufuru kinyume mukiata kushukuru, fa inna Allaha ghaniyun ankum, hakika Mwenyezi Mungu ni mkwasi. Au in takfuru, iwapo mutakufuru, fa inna Allaha ghaniyun, hakika Mwenyezi Mungu ni mkwasi tajiri. Wala yarda liibadihi alkufra, wala haridhiki kufuru kwa mja wake, haridhiki ukafiri kukufuru kwa waja wake, haridhiki wachu kuwatakuwa na shukurani kwa waja wake. Wa in tashkuru, na iwapo mutashukuru, yardahu lakum, ataridhika nani. Hii ni 7 Suratu Zumar. Na maadamu tutapacha radhi zake tutakapomshukuru kwa neema, ni haki Ramadhani tuwe na shukurani za hali ya juu. Kwenye yapi tutayaona kwa kuonyeshwa na wanavyuoni waheshimiwa kwenye kufahamu kwao nususi zilizokuja katika kitabu kitakatifu na hadithi zilizosihi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maqamu shukri ajalu maqamin wa a'lahu, maqamu ya shukurani, maqamu ya shukurani ni makamu matukufu sana na ni makamu ya juu sana, kama daraja ya juu sana. Fala yakunu linsanu shakuran lillahi taala, havi mwanadamu ni mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetukuka, illa waqad adhana bilubudiyati lahu, isipokuwa hakika huwa amenyenyekea kwa ubudia kwake, Amenyenyekea kuwa yeye ni mja kwake, na maadamu amenyenyekea kwa uja wake, basi ni mnyenyekevu katika kumwabudu yeye. Waradhiya bihi jalla jalalu, na kuridhika naye aliyetukuka kwa utukufu wake. Waradhiya anhu, naye awe radhi naye. Wazada ala dhalika shukran lahu, azidishe kumshukuru yeye. Ndugu zangu katika imani, itazame shukurani yako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenye kuzitaamali aya nyingi zinazozungumza kushukuru katika Qur'ani tukufu atastaajabu kwenye wingi wake, kwa kuwa ni aya nyingi sana. Kwa nini? Kwanza twatazama hili la kushukuru, min sifati llahi taala, ni katika sifa za Mwenyezi Mungu aliyetukuka alizojisifu mwenyewe katika Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 147 Suratu Nisa asema, wa kana Allahu shakiran alima, na amekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shakiran, ni mwenye kushukuru, alima, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi. Isitoshe, limekariri jina la kushukuru katika Qur'ani tukufu kwenye aya nyingi nyinginezo. Laqad jaa fil Qur'ani, hakika imekuja katika Qur'ani dhikra alhidayati wal maghfira, kutajwa hidaya, uongofu, wal maghfirati, na maghfira, wataubati warizqi, ikaja katika Qur'ani la kutajwa toba na riziki, walghina wa kashfil kurabi, ikaja katika Qur'ani ukwasi, utajiri na kuondoshewa matatizo. Na yote allaqat wa allaqat jami'aha bimashiati llahi ta'ala, na aya zikazifunganisha zote kwa kutaka Mungu aliyetukuka. Nitakupa mfano iliyotajwa katika Qur'ani. Mfano katika uongofu fil hidayati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 46 Suratu Nur asema wallahu yahdi man yashau, hakika Mwenyezi Mungu anamuongoa anayemtaka. Amealik kwa mashia, kwa kutaka. Angalia katika al-maghfira, wa fil maghfirati yaqulu Allahu ta'ala yaghfiru liman yashau, anaghufiria anayemtaka. 129 Suratu Al-Imran. Angalia fi taubati, wa fi taubati asemaje Mwenyezi Mungu? Wayatubu Allahu ala man yashau, Tauba 15, na Mwenyezi Mungu humsamehe amtakaye. Wa fi rizqi, na katika riziki, yarzuqu man yashau, humruzuku amtakaye. Nur 19. Wa fil ghina, katika ghina, fasawfa yughnihimullahu min fadlihi inshaa, Mungu atakuja kuwatosheleza, Allah atawatosheleza kwa fadhila yake, kwa fadhila zake akitaka. Tauba 27. Tutaona hizi aya zote, jamiu hadhihi alayat allaqat jami'aha bimashiati llahi tabaraka wa taala illa shukru, isipokuwa shukurani. La kushukuru hakualik Mwenyezi Mungu bimashiatihi, fa inna Allaha taala, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka, akhbara, ameeleza annahu yujazi bihi duna an yualliqahu bilmashia, anamlipa mwanadamu, analipa kwa kushukuru bila akualik kufungamanisha na kutaka, kama alivyoalik mashiatahu tabaraka wa taala fil ayati allati dhakarnaha salifan. Lakini katika kushukuru yakulu Allahu wasayajzi llahu shakirina, hakusema insha. Mwenyezi Mungu atakuja kuwalipa wenye kushukuru.
144 Suratu Al-Imran. Wa fi ayatin ukhra wasanajzi shakirina, na tutawalipa wenye kushukuru. 145 Suratu Al-Imran. Ndugu zangu katika imani, hili laonyesha vipi? Wajazau llahi taala lishakirin, na jaza ya Mungu, malipo ya Mungu kwa wenye kushukuru, yakunu fi dunya wa fil akhira, kuna kuwa duniani na akhira. Mungu kuwalipa wenye kushukuru duniani na kuwalipa wenye kushukuru akhira. Wa kathiran ma tuallalu lahkamu shar'iyya, na mara nyingi hutolewa sababu hukumu za kisheria, au yuallalu bayanuha, ama hutolewa sababu bayana zake, au taisiru alaihim fiha bishukri, ama kutoa usahali, kuleta taisiri kwao kwa hilo la kushukuru. Wa kathiran ma yuallilu Allahu ta'ala, na mara nyingi hutoa sababu Allah aliyetukuka, ni'amahu ala nnasi fi anfusihim, neema zake kwa watu katika nafsi zao. Wama sakhara lahum fil ardi, na alivyowadhalilishia wao katika ardhi, wassamawati, na mbinguni, bishukri, kwa hili la kushukuru. Walidha, kwa sababu hiyo, najidu fil Qur'ani, tutapacha katika Qur'ani, mutakarriran qaulullahi ta'ala, hukaririwa neno la Mungu aliyetukuka, limekaririka neno la Mungu aliyetukuka, la'allakum tashkurun, ili mupate kushukuru, kama ilivyo hii aya katika 123 Suratu Ali Imran, afala yashkurun, kama ilivyo katika Yasin 35. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu Nuhu na Ibrahim alayhim assalam, na mitume miwili hii au mitume hii tuliyoitaja, Nuhu na Ibrahim, min ulul azmi min ar-rusul. Wallahu subhanahu wa ta'ala wasafa bishukri Nuhan wa Ibrahima alayhim assalam, faqala subhanahu fi Nuhin, akasema Mwenyezi Mungu aliyetakasika kwa Nuhu, kasemaje? Innahu kana abdan shakura, hakika yeye, akikusudia Nuhu, alikuwa ni mja mwenye shukurani sana. Al-Isra'u aya ya 3. Akasema Mwenyezi Mungu kwa Al-Khalilu Ibrahim, shakiran li an'umihi, alikuwa ni mwenye kushukuru neema zake Mwenyezi Mungu. 121 Suratun Nahl. Hao ni mitume miwili min ulil azmi min ar-rusul, amewasifu Mwenyezi Mungu kwa shukurani, kwa kushukuru. Wa amara Allahu ta'ala bishukri, akaamrisha Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwa kushukuru, akhassa auliyaihi, kipenzi chake alomuhusisha zaidi katika mitume, wa afdhala asfiyaihi, na alobora katika wale ambao amechagua. Fakhataba kalimahu Musa alayhi salam, akazungumza kuzungumza na Kalim. Kalim ni yule aliyesema naye ambaye kusudio lake ni Musa alayhi salam, biqaulihi, kwa neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, fakhudh ma ataituka, chukua ninachokupa, wa kum minashakirin, na uwe miongoni mwa wenye kushukuru. Akhusiwa nani jambo hili? Akhassa subhanahu wa ta'ala awliyaihi, yani akhassa Allahu, amara Allahu ta'ala bishukri akhassa awliyaihi wa afdala asfiyaihi wa huwa Musa alayhi salatu wassalam biqawlihi fakhudh ma ataituka wa kun min shakirin, 144 katika suratu Al-Araf. Wa amara bihi Dauda, kwa kushukuru Mwenyezi Mungu akamwamrisha Daud wa dhurriyatahu, na dhuria zake, familia zake, minan nabiyina wassalihina, katika manabii na wema, alayhimus salam. Akasemaje? I'malu ala Dauda shukra, tendeni wachu wa Daudi kushukuru, tendeni la kushukuru. Kwa maana kushukuru walizidisha kutenda ya kumridhi Mwenyezi Mungu, kwa mujibu wa 13 katika suratu Saba. Walamma ata Allahu ta'ala Suleiman alayhi salam almulka, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipompa Suleimani ufalume, wa allamahu alhikmata, na akamfundisha hekima, wa mantiqa at-tayri, akafundisha lugha za ndege. Nadhara ila adhimi ni'mati llahi ta'ala, huyu alotendewa haya alitazama ukubwa wa neema za Mungu aliyetukuka. Fasalahu an yarzuqahu shukraha, akamuomba anruzuku shukrani zake. Qala Allahu ta'ala 19 Suratu An-Naml, waqala, na akasema, rabbi auzi'ni, ewe Mola mlezi nionyeshe mimi, niwezeshe mimi, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, nishukuru neema zako ulizonineemesha mimi, wa ala walidayya, na kwa wazazi wangu wawili. 19 hiyo katika Suratu An-Naml. Kama amara subhanahu bishukri, kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu aliyetakasika kushukuru. Kumwamrisha nani? Luqman lamma atahu alhikmata, alipompa hekima, na hekima ni miongoni mwa neema za Mungu kwa waja wake wema. Mwenyezi Mungu asema kwenye 12 Suratul Luqman, wa ataina walaqad ataina Luqmana alhikma, hakika tulimpatia Luqmani hekima, anishkur lillahi, kwamba nshukuru Allah. 12 Suratul Luqman. Isitoshe ndugu zanguni wema wasikilizaji, kipindi cha miale ya nuru yetu kwenye siku ya 17 katika vikao vya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa khataba subhanahu nabiyahu, akamuhutubu Mwenyezi Mungu aliyetakasika nabii wake nani? Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, Muhammad rehma na amani zimshukie, biqaulihi, kwa neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwa kumwambia balillaha fa'bud, bali Mungu muabudu, wa kum minashakirina, na uwe miongoni mwa wenye kushukuru. 66 Suratu Zumar. Kama amara almu'minina, kisha angalia amri yaja kwa waumini, kama alivyoamrisha waumini bishukri, kwa kushukuru, wa hadhahum alayhi, na akawahimiza hilo, akawapa amri gani? Fadhkuruni adhkurukum, nikumbukeni mimi, nitajeni mimi na mimi niwataje kwa kuwakumbuka. Washkuruli, na munishukuru mimi, wala takfuruna, wala musikufuru kwa kuwatakushukuru. 152 katika Suratul Baqara. Wa min ahami wasayahu, na katika nyasia zake muhimu subhanahu, Mwenyezi Mungu aliyetakasika, liibadihi, kuwahusia waja wake, wa wasiyatuhum bishukrihi subhana, ni wasia wao wa kumshukuru yeye Mwenyezi Mungu aliyetakasika. Mwenyezi Mungu asema katika 14 Suratul Luqman, wa wasaina al-insana biwalidayhi, tumempa wasia mwanadamu wasia wa wazee wake wawili, kwa maana wasia wa kuwatii. Kwa nini? Hamalathu ummuhu wahnan ala wahn, hamalathu ummuhu, mwanadamu imebebwa mimba yake na mamake kwa udhaifu juu ya udhaifu. Wafisaluhu fi amaini, na kunyonya kwake kwenye miaka miwili. Yote hayo ni katika jumla ya neema wa Mwenyezi Mungu alizomfanyia mwanadamu. Linalotakiwa anishkurli, kwamba unishukuru mimi, waliwalideika, na wazazi wako wawili. Na Mwenyezi Mungu kwake ndiyo marejeo yetu. Waman balagha al-arba'ina min umrihi, Na yule mwenye kufikisha katika umri wake miaka 40, quti'at anhu almadhira, nyudhuru kwake hukatwa. Wataakada fi haqqihi shukru llahi ta'ala, huwa na nguvu katika haki yake kumshukuru Mungu aliyetukuka pale alipofikia katika hiyo miaka, ala imhali, kwa Mungu kumpa muhula mpaka akasikilia umri huo, wal imdadi, na kule kumnyoshea kwa siku nyingi, kwa miaka mingi, akafikia alipofikia. Asemaje Mwenyezi Mungu aliyetukuka? 15 Suratu Al-Ahqaf, hatta idha balagha ashuddahu, mpaka alipofikia wekevu wake wa kubalighi, wa balagha 40 sana, na akafikisha miaka 40 kwenye kuishi kwake, kwenye umri wake. Qala, basi alisema, rabbi auzi'ni, ewe Mola mlezi niwezeshe mimi, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, nishukuru neema zako ambazo umenineemesha mimi, wa ala walidayya, na juu ya wazazi wangu wawili. Zote zarudi kwenye kushukuru, ili tuone kwenye neema tulizozineemeshwa katika saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, linalonipasa na linalokupasa ni jambo gani? Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tazama Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kana min duaihi, ilikuwa katika dua zake akiomba hivi: Allahumma ij'alni laka shakiran, ewe Mwenyezi Mungu nifanye mimi ni mwenye kukushukuru wewe. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, rabbi ja'alni laka shakaran, ewe Mungu nifanye mimi ni mwenye kukushukuru wewe. Hii ni hadithi aliyoipokea Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hasanun sahih. Ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana nabiyu, na alikuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuhibbu Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, anampenda Muadh bin Jabal, radhi za Mwenyezi Mungu zimshikie. Kwenye kumpenda kwake, fa auswahu, akampa wasia. Faqala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, usika ya Muadhu, na kuhusia ewe Muadh, la tada'anna fi duburi kulli salatin, usiache nyuma ya kila sala. Kwa maana kila ukimaliza kuswali usiache kusema nini? Taqulu, useme Allahumma, ewe Mola, a'inni ala dhikrika, nipe msaada mimi juu ya kukutaja wewe, wa shukrika, nipe msaada mimi juu ya kukushukuru wewe, wa husni ibadatika, na uzuri, nipe msaada mimi wa uzuri wa kukuabudu wewe. Kumwabudu Mungu hata la kusubiri kwenye mlango wa subra uliopita na mengine yoyote mpaka auni ya Mungu. Ndipo katika Qur'ani kwenye swala na kusubiri Mungu kasema wasta'inu bisabri wassalat, wasta'inu, takeni msaada kwa Mungu kwa kusubiri na kwa kuswali. Na naam, twakariri pia kwa kuonyesha upweke wake na kumwabudu yeye pekee kwa kulikariri neno lililoko katika Suratul Fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, peke yako tunakuabudu, ndiye nstahiki, haifai kupeleka ibada kwa asiyekuwa yeye. Wa iyyaka nasta'inu, na peke yako tunataka auni, tunataka msaada, kwa sababu hakuna mwenye kumpa mtu msaada kwenye lolote, hata katika masala ya ibada. Bila msaada wa Mwenyezi Mungu huwezi kumwabudu Mwenyezi Mungu. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Ni hadithi aliyoipokea Abu Daud. Ndugu zangu katika imani, washukuru huwa a'dhamu ataan, shukurani ni upaji mkubwa sana ambao Mwenyezi Mungu amempa mja wake. Lakini ni mja gani? Yu'ta al-abdu, ni upaji mkubwa sana alopewa mja. Lianna qanuna Allahi ta'ala, Kwa sababu kanuni ya Mungu aliyetukuka, anna shukra yazidu ni'ama, ni kwamba kushukuru huzidisha neema. 7 Suratu Ibrahim, la in shakartum la azidannakum, iwapo mutashukuru nitawazidishia, kwa taukidi nitawazidishia. Tukizidi kumshukuru Mungu kwa neema zake, atazidi Mungu wa haki kutuzidishia neema sisi. Hasanul Basri rahimahullahu ta'ala asema, alkhairu alladhi la sharra fihi, khairi ambao hakuna shari humo ni nini? Ipi? Alafiyatu maa shukri, ni afia pamoja na kushukuru. Afia ni neema ambao hamna shari, lakini afia iwe pamoja na kumshukuru Mungu kwa afia, na kumshukuru Mungu kwa afia ni kuitumia afia kwa yanayomridhi Mungu, kwa sababu mwenye kushukuru si mujarrad wa kusema alhamdulillah, ni kuzidisha kufanya ndiko kushukuru, kama jinsi ambavyo tumeambiwa katika Qur'ani tukufu kwa amri aliyoitoa Mwenyezi Mungu kwa Dauda na jamaa zake, i'malu ala Dauda shukra. Tayib, alkhairu alladhi la sharra fi alafiyatu ma'a shukri fakam min mun'amin alayhi ghairi shakirin, ni wangapi wenye kuneemeshwa kwa neema lakini si wenye shukurani akumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu jalla fi ula. Sikiliza neno sasa la Al-Fudhail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala anavyosema naye kuhusu hili la kushukuru, asema alaikum bimulazamati shukri, alaikum bimulazamati shukri, na yani jilazimisheni, ni juu yenu kujilazimisha na kushukuru. Alaikum bimulazamati shukri ala ni'ami, mujilazimishe kushukuru juu ya neema. Faqalla ni'matun zalat an qaumin faadat ilayhi, ni uchache sana neema zilizowaondokea watu kurudi kwao. Neema kwako ikiweko, ukiata kushukuru ikiondoka, basi ni mara nyingi hairudi tena. Kuna waloneemeshwa wakata kumshukuru Mungu, neema zikawaondokea zisiwarudie tena. Iko picha hiyo katika Qur'ani tukufu. Na neema ikipata kushukuru, neema huzidi kwa mwenye neema. Famin ni'amillah ta'ala, katika neema za Mwenyezi Mungu aliyetukuka, allati tastawjibu shukra, ambazo zinawajibisha kushukuru mtu, annahu subhanahu, ni kuwa yeye aliyetakasika, ikhtassana bi Ramadhana, ametuhusisha sisi kwa Ramadhani. Hii shukurani kubwa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ile sisi kuwa katika jumla ya wafungaji kwenye mwaka tulionao ni wa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu imeingia Ramadhani haikuwakuta wengi, na hao ambao hawakukutwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio hao hao walioupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa miaka iliyopita. Ndivyo itakavyokuwa, na itakuja Ramadhani isitupache sisi kuwa wenye kuipokea, ipokewe Ramadhani na wengine hivyo hivyo mpaka muda uishe, Ramadhani iwe haitakuja tena, kwa sababu ulimwengu umekuwa mtupu, hakuna wenye kuupokea. Ni kwenda kwa Mola wa haki alotuletea Ramadhani, atuhisabu kwa tuliyoyatenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na yale ambao tulikuwa na upungufu nao kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kila mmoja astahiki malipo yanayostahiki kwa kule kutenda kwake. Kwa hivyo, famin ni'amillahi ta'ala alaina, katika neema za Mungu juu yetu, allati tastawjibu shukra, ambao zawajibisha kushukuru, annahu subhanahu, ni kuwa yeye aliyetakasika, ikhtassana bi Ramadhan, ametuhusisha sisi na Ramadhani. Fakam fil ardhi min basharin, ni wangapi ardhini katika viumbe, mahudu lilimani bi Ramadhan, hawakuongolewa kwa imani kwenye Ramadhani, Hawakupata uongofu wa imani jameni kwenye Qur'an, kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wala wufiqu lisiyamihi, wala Mungu hakuwapa taufiki ya kufunga kwake, wa qiyamihi, hata kusimama kwake. Mvangapi? Fahal nashkuru Allah ta'ala ala hadhihi an-ni'mati al-azima, je, tunamshukuru Mwenyezi Mungu juu ya neema hii kubwa? Yatupasa sisi kushukuru kwa neema hii kubwa. Na je, yenye kutupelekea kushukuru, wa min mujibati shukri Ramadhan, na katika yenye kuwajibisha kushukuru Ramadhani, majaala Allahu ta'ala, ni yale aliyoyafanya Mwenyezi Mungu aliyetukuka, yale aliyoyajalia Mwenyezi Mungu aliyetukuka, min takfiri sayiati, katika kusamehewa makosa. Neema katika neema za Mungu kutusamehe sisi makosa, sisi wazima ni makosa jameni. Mwenyezi Mungu akatusamehe kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa ziyadati alhasanati, na kuzidishwa hasanati. Hasanati tunazidishiwa kweli kweli katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Utoacho katika Ramadhani malipo yake sicho utoacho katika mwezi usiokuwa wa Ramadhani. Wastijabati da'awati, na kujibishwa maombi, twajibishwa kweli kweli kwa ulifanyalo. Walitqi minan nari, na kuachwa huru watu na moto, sio mchezo. Pana maghfira makubwa makubwa siku zote katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni neema kubwa kwetu sisi ya kufaa kushukuru kwenye Ramadhani. Kuna msamaha, kuna rehma kubwa kubwa tunazozipata sisi kwa Rahimu kutuhurumia na kutupa rehma katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ziada kwenye siku zote. Kuna kuachwa huru na moto siku zote katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu zanguni katika imani, na zote ni katika neema za Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Hili la kuhusishwa sisi kuwa umma bora ukhrijat linnas, sisi ni umma bora kwenye umma wote tulotolewa katika watu, tukatumiwa mtume bora wa kushinda mitume walotumiwa watu, tukateremshiwa kitabu bora cha kushinda vitabu vyote walivyoteremshiwa mitume, tukahusishwa mwezi bora wa kufunga kushinda miezi yote, tukahusishiwa siku tukufu ya Ijumaa kushinda masiku mengineyo, tukahusishwa kipindi muhimu cha Lailatul Qadri kushinda vipindi vingine, tukahusishwa saatul ijaba siku ya Ijumaa ambao haikuhusishwa kwenye masaa mengine. Tumehusishiwa Lailatul Qadri, ni kipindi ambacho ukikiwahi na tuko kwenye kumi ambalo tutalianza karibu akipenda Mwenyezi Mungu. Lau tasadifu uhuishe usiku kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia neema zake kwenye hiki kipindi cha usiku. Asemaje? Asema inna anzalnahu fi lailatul qadri, hakika tumeiteremsha Qur'ani kwenye kipindi kilicho na cheo, kwenye usiku wenye cheo. Wama adraka ma lailatul qadri, lipi lililokufahamisha wewe Mtume Muhammad ni upi huo usiku wenye cheo? Lailatul qadri, usiku wenye cheo, khairun min alfi shahri, ibada yake ni bora kuliko ibada ya mwenye kufanya ibada miezi 1000 sawia na miaka 83. Angalia neema zake. Tanazzalul malaikatu, huteremka malaika wengi, waruhu fiha, na Jibrili pia, na ndiye mtukufu katika malaika, msiri wa Mwenyezi Mungu hushuka pamoja na malaika wote, biidhni rabbihim, kwa idhni ya Mola wao mlezi. Fi kulli amrin salamun, katika kila jambo unalolifanya ni amani tu kwenye usiku huo. Salamun hiya, hiyo amani, hatta matlai alfajri, ni usiku kucha huo ambao ni neema kwetu kubwa sana ya malipo makubwa ya kuweza hata kukidhi siku chache za umri wetu na hata kukidhi machache tunayoyafanya. Haivi neema kwetu sisi, mimi na wewe, mmoja tukalipwa kwa 10 Ama moja tukalipwa kwa 700, ama moja tukalipwa ila adhafin kathiratin ya'lamuha Allah. Man jaa bilhasanati falahu ashru amthaliha, mwenye kufanya wema mmoja basi una 10 mfano wake. Moja kwa 10 si moja kwa moja, lakini ukenda kwa uovu huambiwi uovu mmoja talipwa maovu 10, uovu mmoja talipwa kwa moja, ulipo kwa hilo hilo moja ulilolitenda. Subhanallah, kwenye kusoma Qur'ani tukufu ukija kuzitemka zile hurufu almuqatta'ati fi awaili suwari alquran, kana mfano kaf ha ya ain sad, ni hurufu tano hizo umezitemka zilizosinangwa kwenye kilima kimoja. Kaf ha ya ain sad, ukikitemka umepata thawabu 50. Hupati thawabu moja kwa kuumetemka kwa mfumo wa kilima kimoja. Ndivyo ilivyo alif lam mim yasin, hurufi zote za mikato zilizoko katika Qur'ani, malipo yetu ni hurufi moja kwa 10. Neema kubwa sana kwetu sisi ummata Muhammad kwenye kutenda kwetu na kulipwa kwetu, na hatimaye tutaenda kulipwa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu pepo ambayo haikomboleki ni Jannatul Firdausil A'la ma'a nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wa min mujibati shukri Ramadhan, na katika yenye kuwajibisha ya kushukuru kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, ma jaala Allahu ta'ala, ni yale aliyoyajaalia, ni yale aliyoyafanya Mwenyezi Mungu aliyetukuka, min takfiri sayiati, katika kusamehewa makosa, wa ziyadati alhasanati, na kuzidishiwa wema. Angalia hata makosa yako uliyoyatenda, toba ikiwa safi, toba ile kubalika iliyotimia masharti yake aliyoikubali Mwenyezi Mungu. Qur'ani yatuhadithia kwa kusema makosa yako yatabadilishwa iwe ni hasanat. Hii ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ghafuri kweli kweli, Mwenyezi Mungu ni rahimu kweli katika neema zake, mpaka makosa ya mtu awe atanlipa kiwema. Subhanallah, ni katika mambo yanayotufanya sisi tushukuru. Ndipo tukasema shukurani zako zipo vipi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa kulitazama hili Ramadhani na kushukuru kwenye mambo yalivyo, wastijabati da'wat, na kujibishwa maombi, walitqi minan nar, na kuwachwa huru na moto, ma yujibu shukra Allahi ta'ala, panapowajibisha kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Wa min a'dhami ni'amillahi ta'ala, na katika neema kubwa za Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ala saimi, juu ya huyu aliyefunga, ma yajidu, ni yale anayoyapata mfungaji, min farhatin, kutokamana na furaha, ile furaha anayoipata inda fitrihi, wakati wa kufungua kwake saumu. Wallahi, biqadai faradhihi, kwa kumaliza faradhi yake, ni neema kubwa sana. Jua limekutwa kwa uhakikisho wa kutwa jua, na wewe uko hai waifungua saumu ya siku hiyo, ni katika akbaru neema. Wa inda liqai rabbihi, basi na neema kubwa zaidi wakati wa kukutana na Mola wake kwenye kulipwa hili la kufunga, alikokusema Mungu, saumu ni yangu na mimi ndiyo ninayejua kulipa na mimi ndiyo nitakailipa, mbali na mengine katika ibadati ambazo sisi tunazifanya. Kwa hivyo pia ni neema kubwa sana inda liqai rabbihi, mbele ya kukutana na Mola wake mlezi, bitahsili ajrihi, kwa kupata ujira wake. Wama ikhtassa Allahu ta'ala bihi ummata alislam, na yale aliyoyahusisha Mwenyezi Mungu umma wa Kiislamu, lipi? Min lailatil qadri allati, kuwahusishia kipindi chenye cheo ambacho hiya khairun min alfi shahrin, ukikipata ni bora kuliko ibada ya mwenye kufanya kwa miezi 1000. Hii ni neematun adhima, ni neema kubwa sana ndugu zangu katika imani. Kullu hadhihi ni'amu, neema zote hizi tulizozitaja, fi Ramadhana, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tastaujibu shukra Allahi bilqalbi, Yawajibisha kumshukuru Mungu kwa moyo, imanan wahtisaban, kwa imani na kwa kutuma radhi na kwa kutuma thawabu. Wabilisani dhikra, na kwa ulimi kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, kwa kumdhukuru, kwa kumshukuru. Wabilisani dhikran wa shukra, na kwa ulimi kwa kumtaja na kwa kumshukuru. Wabil af'ali jiddan wa jitihada, na kwa kutenda kuwa na bidii na kwa jitihada. Fa inna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lamma qama min al-layli, aliposimama katika usiku, hatta tawarramat qadamahu, mpaka miguu yake kupasuka pasuka kwa kisimamo kirefu cha kumsimamia Mungu na kumfanyia Mungu ibada. Basi qila lahu fi dhalika, kulisemwa kuambiwa yeye kuhusu hivyo. Kulisemwaje? Yajulikana kupitia kwa Qur'ani tukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsamehe Mtume Muhammad, ghafara lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, amemghufiria yaliyochangulia katika dhambi zake na yaliyokuja. Sasa wewe umeghufiriwa dhambi zako zote, mbona wasimama mpaka miguu ikapasuka kinamna hiyo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jibu alilojibisha asema, afala akuna abdan shakura, basi sifai kuwa mja wa kushukuru. Kumbe kushukuru ni kule kuzidi kutenda, kuzidisha kutenda. Maana ukizidisha kutenda, Mwenyezi Mungu atakuzidishia zile neema. Sasa Mtume alitenda kwa kasi na kwa nguvu kabisa, na yeye ghafara lahu Allahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Mimi na wewe ni wakutia kasi kiasi gani, hususan katika mwisho mwisho huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwenye kumi ambalo karibu litatukabili, ambalo ndilo kumi final ya watu kukidhi na kujazajaza yale ambayo yamepatikana katika upungufu kwenye kuanza kwetu kufunga kumi la kwanza na kwenye kuendelea kwetu kufunga kwenye kumi tulilonalo. Kipindi ni hiki cha mwisho. Sasa ikiwa Mtume alizidisha kutenda mpaka hali ni hiyo, na akiulizwa akasema sifai kuwa nje wa shukurani, hatujamfikia Mtume, hatumfikii, hatutamfikia, hatukumfikia, hawakumfikia, hatumfikii, hatutomfikia. Huwa sisi mbwa kuzidisha kutenda kiasi gani na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiasi gani? Hakika ni mwezi wa kushukuru. Itazame Ramadhanu wa shukru, na tazame shukruka fi Ramadhan. Atutakabalie Mwenyezi Mungu somo zetu, atujalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wenye kupata hatima njema kwa kumi litakalotukabili. Tuihatimishe Ramadhani kwa wema, tuwe ni waja wa kumshukuru, tulipwe mengi na kuzidishiwa kwenye kushukuru kwetu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa barik wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.